Wazazi wa bwanangu Helen, nawasalimia wote. Mi hata sijui nianzie wapi, sijui nianzie wapi kwa huu bwanangu, but vile tulikutana tukapendana, mapenzi ijaisha na mmeona, na vile nilitake vows zangu, hata mzee mwenyewe alisema ni kifo itatutenganisha. So it's for better for worse. Tumekuwa kwa hiyo worse for 4 years, tulikuwa tunaingia 5 years. Otuoma alikuwa diagnosed with motor neuron disease, and hiyo journey ya kudeal na motor neuron disease si rahisi, inataka mtu ako na utu ama aka uko na commitment ama ile heshima yako kama mwanamke ndio utaweza kudeal na motor neuron disease. Kwa kweli nilideal nayo cause huyu ni mtu nilipenda na bado nampenda. Ring yake ndio hii nimeivaa. I have two rings here. Haitawahi toka kwa mkono yangu. Ata remain kwa heart yangu milele. Ndio niweze kukaa na yeye hizo 4 years, niliamua sitamwacha. Sisemi ati hatukuwa tunakosana ama tulikuwa tunapendana tu throughout. Wenye wako kwa mandoa mnajua ziko. But I choose kukuwa naye because this man here alinipenda na roho yake yote, alinipea heshima kama mwanamke. Everything I needed, this man gave me. Anything my mom angetaka, this man angepatia mamangu. That is the reason why nilipatia Otuoma the respect yenye anafaa. And today mkiangalia, me I'm not burying my husband ati nimemzika. Hii ni kama the 10th anniversary I'm having with him. 'Cause hii mwaka ilifaa tufike 10 years. Mkiniangalia hivi, I'm a very strong woman. Very strong. There is nothing inaweza nitingisha juu ya huu mwanaume. I will keep loving this man hata kama ako hapa chini. Huyu mwanaume alinipea heshima yenye wanawake wengine hata mpati hapo nje, na bado nitampatia ile heshima hata kama yuko kando yangu. So I want to thank everyone, especially my TikTok family. Wewe, hata sijui nianzie wapi. You guys mmenishikilia kama Otuoma yuko, mmenishikilia kama sasa hivi vile hayuko. TikTokers, thank you so much. Ningekosa hata dawa, nilikuwa naenda hapo hiyo TikTok. Nitachambwa, lakini kuna mmoja atajitokeza anunue dawa. So mimi TikTok is my family. Sikuwahi kosa hata chakula kama niko hapo TikTok. Otuoma alikuwa anawafinyia jicho, Otuoma alikuwa na smile, mlikuwa mnafurahia vile ever alikuwa na smile. So to me, TikToker is a very, very big family to me. To my family, mom, dad, aunties, ahero ahinya. Numiya teko. Ile nguvu mam ulinipea, kia Kabondo kibiro e oda. Nyasaye ogwedhi mam. To ng'e niya, ulilea mwanamke ako na nguvu. This woman here, e tekoni. Abo chung' ka nyaka Bondo. An nyaka Bondo. Okiew kano. Rael Awino Otieno. Amedo go Otuoma. I will keep on being strong because of you and Dad. To my mother-in-law, hey, mang'eny osewachre, hey, this woman loves me bwana.
Mtasema hapo nje lakini mtalala. Ama za watu kwa nyumba zao mtasoko, lakini sisi wenyewe ndo tunajuana. Right? Mama, I love you so much. Vile huyu mtoto wako alikupenda, hivyo hivyo nitazidi kukupenda. Nitapatia Otuoma heshima yake, vile alikupea heshima yako, vile alinipea heshima yangu. To football fans, players, the only thing I can say, thank you. Thank you, thank you, thank you for standing with my husband. That is my man, my man, my man. Thank you so much. To my close friends, I want to thank this woman here. Amekuwa na mimi hiyo journey ya ndoa for 9 years. Yeye ndiye alikuwa maid of honor wangu. And imagine ako hapa bado. Ukitaka kuchoose best couple, choose wisely, because Rachael Otuoma here nilichoose wisely. This woman amesimama na mimi. Kolo, sijui kwa nini hujasimama hapa. The husband. Because these two people, we hata sina words. But Nelly, thank you so much. Jua nakupenda sana. Thank you for this journey ya ndoa, tena ya ugonjwa, and tena ya kumpoteza. Thank you for being as a sister to me, and just blessings kwa familia yako. To everybody, tuzikeni Otuoma na amani, tusipigane, msilete differences hapa. Otuoma need a very peaceful send off. So kama unajua uko na maneno, let it be. Patieni legend heshima yake. As you can see, nimepatia bwanangu heshima yake. As you can see, nita
Boniface Ambani, kindly have your seat. Thank you very much, Mr. Boniface Ambani. You are a top player in the national amongst us.
It can be called for.
Okay, let us all remain silent as we welcome the body of our brother Otuoma. The procession is led by the church. They will be coming from that end, then we start the program. The church, the program is now yours. All of us, let us get seated and maintain the silence, please. Thank you, DJ. Give me some interlude there. Thank you.
Anichier kendo an e ngima, Ruoth owacho. Ng'ama oyie kuoma kata otho nodok mangima, kendo ng'at mangima biro yie kuoma ok notho nyaka chieng'.
Wer 68 e pinywa ka.
Ang'eyo ka Jawar ngima kendo nochung' e piny chieng' giko, to kane oseketho denda ira onge nane Nyasaye ne wuon ane, kendo wang'a none to ok ng'ama chielo.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya.
Ishafanyika. Every day different story.